Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course wa 2025 na tunazidi kujuzana na kusogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. By the way, tuko na moja kati ya story ambayo of course imeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kuwavuruga idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na kwamba moja kati ya ripoti ambazo zimeweza kuripotiwa kuhusiana na moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, na by the way yupo na influencer wake ambao huyu bwana amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye of course anaheshimu sana mchango wa superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz katika maisha yake, kwamba kwa asilimia kubwa sana ameweza kuyabadilisha maisha yake kuweza kutoka stage moja kuelekea kwenye stage nyingine, na kitu pekee hichi ndicho ambacho kimeweza kusababisha yeye ameweza kufika katika level ambayo ni hali ya juu sana katika mafanikio. So jambo ambalo limeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii bwana ni kutokana na kwamba influencer huyu ambaye anaenda kwa jina la Baba Levo ambaye of course aliweza kushinda tuzo ya uinfluencer bora mwaka 2024, kwamba ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kiasi cha kwamba akaweza kushinda tuzo hiyo, na pia imeweza kumfungulia madili mengi kiasi cha kwamba ameweza kuokota madili mengine ambayo of course anaweza kumvusha kwenda nchi mbalimbali kama hii ambalo ameweza kulipata, ambalo of course anakwenda kipate cha Turkey hivi karibuni. Na of course kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba huyu ni mtu ambaye ana tabia ya kubeti sana. So katika moja kati ya mechi ambayo alikuwa anacheza Young Africa na TP Mazembe, na Yanga akaweza kushinda goli 3-1, yeye aliweza kupress odd ya 3.5 na of course aliweza kuweka milioni 5 na aliweza kubetia katika platform ya Wasafi Bet ambayo hii inamilikiwa na Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba ameweza kushinda mkeka ule wa takriban milioni 107 ambayo of course imekuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana katika upande wake, na imeweza kumfanya pia ameweza kufurahi katika level hali ya juu sana, kwa sababu ni moja kati ya mshindo ambao ni mkubwa sana ambao ameweza kupiga kupitia platform ya Wasafi Bet. So kitu ambacho kimeshangaza ni namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kureact against Baba Levo, kwa sababu ameweza kushangazwa na uwezo wake mkubwa wa kubeti kiasi kwamba amehisi kwamba anakwenda kumfilisi kampuni yake kabisa kutokana na mshindo ambao ameweza kupiga kwa siku hiyo husika katika mechi hiyo. So kama unavyoona hapo Diamond Platnumz bwana ameweza kurepost katika Instagram yake na kuweza kuonesha mikono juu hivi, akionyesha ishara kwamba amesarenda kwa kile kitendo ambacho Baba Levo ameweza kufanya, na amefanya moja kati ya riski kubwa sana, na mwisho siku riski ambayo ameweza kuifanya of course imekuwa paid off kwa upande wake na imeweza kumlipa kweli kweli na kufanya aweze kuokota fedha nyingi sana. So ni kitu ambacho of course kinazidi kuendelea kuongeza, naweza nikasema kuongeza influence kwa watu wengine kuweza kuingia katika platform hii ya betting, lakini kuendelea kufanya Diamond Platnumz kuzidi kuona kwamba hii biashara ambayo ameweza kuwekeza pia imekuwa ni biashara ambayo kwake pia ina faida kubwa sana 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 sana, lakini pia inawainua watu katika namna tofauti tofauti. So sijui kwako ipoje kwamba betting platform unaona kama ni mchezo wa hatari kwa upande wako au ni mchezo mzuri ambao of course unaweza kukufanya ukaokota maokoto mawili matatu ya kusaidia kwenye siku yako husika. So comment hapo chini tuweze kujua betting ni nini, inasema nini kwa upande wako, au ni kitu gani kwa upande wako, kama in case unaichukulia kama mchezo fulani ambao ni wa kupoteza sana au ni mchezo ambao unaweza kukupa maisha na ukaweza kuishi vizuri kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, hii ni New Trending. Yeah. Hii ni New Trending. Make sure una subscribe, una comment, una like, una share, kwa sababu New Trending for better info.